Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo. Leo kilikuwa ni kikao chetu cha robo ya tatu ya mwaka ambacho ni 19 na 20. Tulikuwa tunapokea taarifa mbalimbali za miradi ya maendeleo pamoja na utekelezaji wa shughuli na mbalimbali za idara na kamati mbalimbali. Mambo pekee naona leo ambayo yamejitokeza kwa wajumbe wangu, moja ni utata wa TBA. Kweli TBA wametuchelewesha kuhamia kwenye jengo letu. Tumechukua hatua kama baraza madiwani. Kwanza ilikuwa ni kuvunja mkataba ule mwezi wa 12 mwaka jana, lakini vile vile kupitia mamlaka mbalimbali za serikali tumekuwa na mazungumzo na baadhi ya viongozi wa serikali kuhakikisha TBA wanamalizia kazi ile au kuondoa. Kwa kuna ushauri tumepewa kama manispaa, tumewaambia wajumbe tutakapokuwa tayari tutawaambia kama TBA bado wanaendelea tutawaongeza mkataba au la. Ucheleweshaji, uzembe wa TBA unafahamika nchi nzima kwenye majengo ya serikali. TBA ni wavivu sana. Kwa hiyo wamekuwa wakichelewesha. Pale mkataba wetu unaonesha mwaka jana mwezi wa 12 wangetukabidhi jengo letu. Kwa hiyo ni ucheleweshaji tu, na unajua tulitumia TBA taasisi ya serikali ili kuhakikisha kwamba gharama zinakuwa chache, lakini shida kubwa tunapata ni ucheleweshaji wa miradi yao ya maendeleo. Lakini jambo la pili vile vile lilojiri ni mambo ya wanawake na vijana, mikopo yao, marejesho ni hafifu, kitu ambacho kimepelekea mpaka watu kukosa imani na mkuu wa idara wa marejesho hayo, labda ni usimamizi mbovu. Lakini tumeunda kamati ya kuangalia kwa nini marejesho yamekuwa hafifu katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Na lakini la mwisho kwa ujumla tu, halmashauri inaendelea vizuri, watumishi wanaendelea kuchapa kazi vizuri, na taarifa tumeifurahia na kuipitisha yote bila kuwa na makando kando yoyote. Shauri yetu sisi ambao ndo kambi ya Mloganzila ipo, kwa wananchi mmoja mmoja hatuna shida sana, tunapokea tu kesi mbalimbali na timu yetu tuna magari ya kadhaa ya patrol mtaani kupokea majeruhi na wale ambao wanakuwa wanaumwa. Halmashauri tumechukua tahadhari kwa wale watendaji wetu ambao wanahudumia masoko na umma, tumewekea mazingira rafiki kwa kuwapa barakoa na sanitizers, lakini vile vile vifaa mbalimbali vya kujikinga na magonjwa kama vya kunawia tumesambaza katika masoko yote ya manispaa ya Ubungo kuhakikisha mtu anapoingia kwenye soko kabla ya kuhudumiwa chochote kwanza ananawa mikono yake na kuwa safi.
Happiness Kilombele ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika manispaa ya Ubungo, lakini kwa leo nimekaimu nafasi ya mkurugenzi. Na kwa siku ya leo tulikuwa tumefanya baraza la madiwani kwa ajili ya hii robo ya tatu. Mbali na baraza la madiwani kwa robo hii ya tatu, pia kulikuwa na uwasilishaji wa taarifa za kata za utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku na miradi. Na katika uwasilishaji huo na kikao kizima cha baraza tumejaribu kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwepo pia corona. Katika swala zima la corona, kwanza kuonyesha kwamba halmashauri ya manispaa ya Ubungo tunajali, maafisa wote waliohudhuria kwenye kikao cha leo waliweza kupimwa kuchukuliwa joto la mwili, lakini pia hamasa iliyofanyika katika manispaa yetu, pia kila diwani ameweza kupewa sanitizer, lakini pia kumekuwa na ugawaji wa mask kwa ajili ya kuendelea kuchukua tahadhari ya corona. Lakini kwa upande wetu wa halmashauri, ambapo kwa siku ya leo ndio imekuwepo kubwa limejiri katika kikao, ni swala zima la kuendelea kupambana na maambukizi ya COVID-19 ambayo inaambukizwa na kirusi cha corona. Imeendelea kusisitizwa kwamba watu waendelee kujikinga, lakini pia taarifa pale pindi kunapoonekana kuna dalili zozote. Lakini katika swala zima la corona pia manispaa ya Ubungo imejaribu kutoa vifaa mbalimbali kama ndoo za kunawia na baadhi ya sanitizer kwenye maeneo mbalimbali kama masoko.
Mkurugenzi aliapa katika kulinda na kuitekeleza katiba ya nchi pamoja na sheria zake. Sasa Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuna muda mrefu Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo tumewapa kazi TBA kwa jengo la ofisi ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, na kazi ile mkataba wake umekwisha muda mrefu. Taasisi hiyo bado iko kazini, inaendelea na majukumu yake ya utekelezaji wa kujenga jengo au ofisi ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Kwa kufanya hivyo ni kosa, kwa sababu inajenga nje ya mkataba. Swali langu sasa ni lini tutaenda kuzuia ili kuhakikisha sheria inafanya kazi yake kama ilivyostahili ya mikataba?
Commitment iliyopo kwenye shule yetu ya Golani B ina changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, usajili wa ile shule.
Nataka nipate commitment ni lini ile shule inasajiliwa. Lakini changamoto nyingine, ile shule inadaiwa fidia, na mpaka leo ninavyoongea ile fidia haijalipwa. Je, mkurugenzi anasema nini kuhusu fidia? Lakini mheshimiwa, kuhusu utawala bora na utatuzi wa kero za wananchi, ili mheshimiwa litakuhusu wewe. Tunapozungumzia utawala bora ni pamoja na kuheshimiana, ni pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Mheshimiwa, nitaka kupata ufafanuzi wa meza yako. Mimi kama diwani au na wewe kama diwani na mstahiki meya, unapokuwa unafanya kazi za kutatua kero za wananchi, je, mheshimiwa, inapotokea umeshutumiwa kwamba hutakiwi kufanya hiyo kazi na kuchukuliwa hatua, je, mheshimiwa diwani anapokamatwa, je, mamlaka gani inahusishwa kwamba mheshimiwa diwani atakamatwa kwa kufanya makosa?
Miongozo mbalimbali iliyotolewa na serikali kutokana na ugonjwa tulionao sasa wa corona COVID-19. Je, halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo ina mikakati gani au imejipangaje zaidi ukiachana na maelekezo yaliyotolewa na serikali kwa ujumla? Ina mikakati gani mbadala kama halmashauri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wa Kwembe katika kata ya Kwembe una eneo la soko na wananchi wamehamasika sana katika kulisafisha, wamekuwa wakilisafisha mara kwa mara, na mpaka sasa hivi wanaomba idhini ya manispaa yako sasa iweze kutoa kibali waweze kulitumia eneo hilo kama soko. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mikakati gani na mpango gani ambao tunaweza tukawajibu wananchi hao ili waweze kufanikisha lile ambalo wanaotaka kulifanya? Swali la B, kwa sababu ya ugonjwa huu ambao unaendelea na magonjwa mengine ya mlipuko, na serikali kwa ujumla imekuwa ikihamasisha na ikifanya jitihada kali za kuweka vituo vya afya kila maeneo. Mheshimiwa Mkurugenzi, kupitia mwenyekiti, kuna eneo linaitwa Msakuzi. Ni eneo kubwa ambalo tayari lina uwezo wa halihitaji fidia, halihitaji nini, na wananchi wako tayari kuchangia kwa sababu ya kujenga kituo cha afya. Manispaa kwa haraka ina mkakati gani na eneo hili na imefikia wapi? Kwani majibu ambayo yaliyotolewa awali inaonekana wananchi hawajaridhika. Je, mkurugenzi, una mpango gani na hilo?
Niwaombe sana, nitumie nafasi hii kuwaomba sana, mtu akidondoka, kuna mpaka ndugu zetu, mtoto wake yeye mwenyewe akianza kuuma mafua na kukohoa, wanamkimbia, wanamtafuta daktari, yuko wapi? Hili ni kosa kubwa sana. Ndugu yako akiugua, mchukue mpeleke hospitali. Kama manispaa tunatoa kuna magari yako matano kila siku yako mitaani, magari 4 kutoka serikali kuu na kuna gari moja kutoka mkurugenzi. Wanazunguka kutoa ujumbe na kuelimisha wananchi. Hilo ndio kubwa zaidi. Baada ya hapo, masoko yote, stendi zote ambazo ziko Ubungo tumeshapeleka vifaa kwa ajili ya kutakasa mikono watu wanaoingia pale na watumishi, wasafiri, watumishi wanaoingia masokoni. Kote kuna vitakasa mikono. Ofisi zote naamini kote kuna vitakasa mikono. Mkurugenzi ashapeleka ndoo kote, hakuna sehemu ambayo hajapeleka. Lakini niwaombe sana, kuna sehemu zingine bado milundikano ipo. Jana nimeitwa sehemu, kwa kweli kulikuwa mtu anataka kuzika nyumbani kwake, watu wanazika nyumbani kwao, watu wamejaa sana. Tunasikitika, elimu zinaenda kwa ndugu zetu, lakini ile elimu watu hawataki kuipokea na kuifanyia kazi. Tumekuta watu kwenye msiba wamejaa mno, yaani nisiwe nashinda hata kuelewa. Niwaombe, kama ugonjwa huu kila mtu ameshauelewa, jisaidie wewe, msaidie jirani yako, saidia familia yako, saidia taifa. Leo hii tuna ndugu zetu 480 ambao wameathirika na tuna watu 16 ambao wamefariki, lakini tuna watu zaidi ya 80 na ngapi ambao wanaendelea kupona. Ugonjwa huu ni mafua. Mafua haya yalikuwepo kwa jina lingine influenza, Mafua hapa sasa hivi yapo kama corona, lakini mafua bado yapo, na mafua haya yatakuwepo tena baada ya corona. Kwa hiyo sio kikohozi wala mafua wala homa zozote zile, ni corona. Tupendane, tusaidiane. Mtu akisikia homa au kifua, mpeleke hospitali.